Hilo eneo ni nini? Maana hili jina ni nini?
Tuchore tukarore, manake twende tukaone.
Ah, twende. Ah, ndio ile walivyokuja wakaulizana kwamba twende tukaone hao wageni wana.
Wakashangaa
Ah, okay.
wanakijiji walishangaa. Mimi nakushangaa na hadi kama vile umeenda huko umekutana na rafiki yako, hadi wewe rafiki yangu umekaa, wewe umeoa, hadi jinsi vitu unakumbuka ulivyokuwa
Twende tukaone. Eh, hadi wewe unafanya hivyo? Aha. Hadi wewe umeoa? Mhm.
unakumbuka ulivyokuwa unaweka kalamu ya mwalimu, kalamu za mwalimu chini ya meza, hadi wewe unasahau.
Ah, sawa kabisa. Na kameramani. Mhm.
Msikiti wa kwanza wa pwani ya Afrika Mashariki,
Msikiti wa kwanza pwani ya Afrika Mashariki.
ndio ambao msikiti hapa ndo walianza kuheshimika dini ya Kiislamu.
Okay.
Baada ya hapo msikiti wa sehemu kuu tatu, Kibla zamani wa Kristo Waislamu.
Sio Wakristo.
Kibla wanasema anaposimama imamu, Wakristo wanasemaga shehe, pasta au wanasema ni madhabahu ambapo anasimama mchungaji kuangalia waumini wake.
Mm. Sawa, sawa. Nakuelewa vizuri.
Upande wa huku hivi katika dini ya Kiislamu hawachangamani.
Mm.
Kwa upande wa huku hivi ambaye alikuwa ni mwana wa wanaume, upande wa kule nyuma alikuwa ni wanawake. Ndio walianza mita mikoko. Pia walijenga haya majengo kwa kutumia mawe ya matumbawe.
Okay. Mm.
Ni miamba ambayo walikuwa wanatoa baharini. Baada ya hapo wanatumia kwa ajili ya ujenzi. Miamba migumu mizito ile ndio ilikuwa wanatumia kwa kujengea. Inayobaki baki kama chenga chenga walikuwa wanakusanya wanachanganya na udongo, wanatumia kama simenti. Ama mepesi walikuwa wanatumia kama chokaa. Shika usikie.
Okay, kama choka alafu laini kweli.
Ile hapo ndio kama chokaa, lakini ile hapo ndio walikuwa wanatumia kwa ajili ya simenti na kujengea.
Mm. Okay.
Mtu huyu hapa alisikia.
Mm.
Unasikia hata sufuria miguu.
Eh, mm.
Miguu ikoje mpaka
Ah, sawa kabisa.
Kwa huku wanaume kule wanawake.
kule wanawake, maana dini ya Kiislamu hawachangamani. Ndio
Mm. Safi sana.
kiwango
Kwani nanyi msijiboreshe? Kilole.
Sasa wakishaziboresha sio makumbusho tena.
unapoteza uhalisia.
Ah,
Eh,
Sasa hivi inajengwa kama vitu, hiyo ofisi ile pale ni ofisi yake itajengwa mfumo kama ule pale.
okay, sawa kabisa.
kwa hata akibomoka bomoka tu ibaki tu
Ya pili walijenga ngazi.
Mm.
hivyo hivyo.
Walijenga ngazi. Hizi ngazi alikuwa anatumia mwazini kwa ajili ya kuswalia, kwamba anapofika hapa yule mwazini, yani yule mpiga adhana anapaa mpaka pale juu, anatoa sauti Allahu Akbar, watu wanakuja kuswali.
Mm. Mm. Okay. Hapa.
Ndio naruhusiwa kupanda,
Mhm. Na uruhusiwi kupanda. Wao walikuwa wanakaa hapo juu hapo ndio wanaitisha Allahu Akbar.
anapanda anamaliza, anashuka.
Ah. Mm. Sawa kabisa. Okay.
Pia tuna sehemu hapa inaitwa Kurateni.
Inaitwa Kulateni.
Kurateni, Kurateni, Kurateni neno la Kiarabu ambalo ukipeleka Kiswahili inamaanisha karo au birika.
Kurateni. Mm.
Walikuwa wanachota hapo maji na kuweka huku ndani, muda sala ukifika isipatikane foleni.
Okay.
Hiki ndio kisima cha maajabu, kisima ambacho maji yake hajawahi kupungua wala kuongezeka.
Okay. Haijawahi kupungua wala kuongezeka.
Kiko hapo hapo, jua liwake, maji hayaishi, mvua inyeshe, maji hayajae. Maji yake ni ya baridi na sio ya baridi na sio ya chumvi, na iko kilomita 2 kutoka usawa wa bahari.
We.
Maajabu ya hiki kisima ndio
Kwa hiyo hata yakichotwa yapunguagi.
hayapungua wala yaongezeke, hapo hapo hapo.
Yako hapo hapo.
Na maji yake yanafaa kwa matumizi yote, kunywa, kupikia na kuogea.
Allahu Akbar. Ndio ulisema yanaitwa ndio
Umesema hichi ni kisima cha maajabu.
Kisima cha maajabu, kisima cha maji ya baraka
yanaitwa maji ya baraka. Okay.
Kwa hiyo nikitumia maji baraka
hayaishi.
Ah, hiyo baraka
zake
Yaani iko hivi baraka, ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, unatumia kwa imani, kama unavyosemaga maji ya kwa Mwamposa, maji ya asubuhi, unatumia kwa imani na unafanikiwa unachokiomba.
inakuwaje sasa? Eh. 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 Ah.
Ndio mnaruhusiwa kutest jamani.
Okay. Ah, jamani.
Hamna, yani kunywa unaruhusiwa, yani ndio unachoruhusiwa na kuondoka nayo.
Mm. Mimi ni nani nisionje maji ya baraka? Hebu shika hili jambo ni la muhimu hili. Jamani, hapa naonja maji ya baraka hapa. Mbona matamu hivi?
Ndio sio ya chumvi.
Mm, mashallah. Na wewe sasa uje uonje haya maji.
yakaponye basi mambo mengi.
Eh, yaponye mambo mengi tusumbua. Yaani hapa tupo maji ya baraka hapa Kaole Bagamoyo. Haya ni maji ambayo hayajawahi kauka.
Toka kisima kianze, hayapungui na hayaongezeki.
Hiyo hapo walikuwa wanatumia kwa kusugulia miguu, lakini utafiti ulifanyika mwaka 1500 mpaka mwaka 1200, 1900, mwaka 1958 mpaka mwaka 1959 walikuwepo watafiti wawili.
Simama.
Alikuwa anajulikana kama Neville Chittick
Never cheat.
kutoka Uingereza akishirikiana na Samani Kejeli, alikuwa ni Mtanzania. Kwa hiyo Neville Chittick alikuwa Mwingereza, mtu kutoka Uingereza, lakini Samani Kejeli alikuwa ni Mtanzania. Walifanya utafiti wao na kugundua kwamba Kaole kuna makaburi zaidi ya 20, lakini yenye utafiti wa maandishi makaburi matatu ambayo ni makaburi matatu ambayo kaburi la Sheikh bin Juma wapenda nao na kaburi la Sharifa. Lakini pia makaburi yanatofautiana, yenye minara ya viongozi, yasiokuwa na minara ya watu wa kawaida.
Ha, kumbe.
Lakini viongozi wenyewe walitofautiana vyeo, ndio maana na minara.
Na minara inatofautiana urefu.
Ili ndio hili kaburi la kwanza refu linajulikana kama kaburi la Sheikh Ali bin Juma
Okay. Shehe Admin Juma.
ambaye alikuwa ni kiongozi wa ule msikiti pale. Kwa Kristo tunasema mchungaji au pasta.
Okay, ndiye alikuwa anaswalisha hapa miaka hiyo ya miaka gani?
Ndio 1250 ambayo dini ya Kiislamu ilianza.
1250. Kwa hiyo hili kaburi walijengea Watanzania au walijengea hao hao watu wenye huyo mtu?
Ni wao wenyewe Washirazi Waarabu wenyewe
Kwa hiyo toka wakati huo lilivyojengwa halijaharibika mpaka leo.
mpaka sasa hivi.
Sasa nyumba za sasa hivi zina mbona hazina huyu imara?
Haya matofali ni mambo imara.
Eh.
Pia alivyokufa akajengewa kaburi refu, inamaanisha kwamba yeye ndio mtu mkubwa katika ile eneo. Pia akawekewa mnara mrefu, ikimaanisha kwamba cheo alichokuwa nacho.
Okay.
Pia akawekewa sahani tano kuu za kauli.
Ni kikubwa. Sahani ukiwa una maana gani?
Ehe, hizo sahani zina maana kubwa mbili. Kwanza kabisa cheo alichokuwa nacho yeye kama yeye. Cha pili inamaanisha yaani nguzo kuu tano za Kiislamu. Kwa Kiingereza zinaitwa Chinese porcelain.
Ah, sawa.
Yaani sahani tano kuu za Kichina.
Okay. Chinese
Chinese porcelain.
Pose.
Yaani
Mimi ndo najua Kiingereza.
kwa hiyo ziliibiwa hizo sahani, maana walivyoondoka tunajua hamna mwangalizi hapa, eneo likabaki hivyo hivyo wazi, na zile sahani zilikuwa za thamani kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ziliibiwa zikapatikana, serikali ilitafuta zikapatikana mbili. Baada ya zile mbili zikapatikana wakazihifadhi Jumba la Taifa la Makumbusho ya Dar es Salaam.
Okay.
Ukienda pale Jumba la Taifa la Makumbusho ya Dar es Salaam ukasema sahani zilizotolewa kwenye kaburi la Sheikh Ali bin Juma unaonyeshewa.
Unaonyeshwa.
Tulishindwa kuhifadhi kwenye makumbusho yetu kwa sababu hii hapa ni ndogo, usalama ni mdogo, na zile sahani zina thamani kubwa kweli.
Okay, ina maana zilitengenezwa kwa vitu vya thamani au?
Ndio vitu vya thamani vina thamani kubwa kuliko vya sasa hivi.
Ah. Okay.
Pia maneno kama unajua kusoma Qur'ani, unaweza kusoma maneno hii hapo ni Kiarabu, na pia unaweza kumuombea wishes, yani ukaweza kumuombea maisha huko alipo, Mungu ampokee. Na kwa karibuni muombeeni Sheikh Ali bin Juma.
Okay. Mungu amjalie Sheikh bin Juma.
Sasa niangalie uangalie pale. Kaburi la pili, kaburi la wapenda nao.
Kaburi la wapendanao. Aha, maana ya kaburi la wapendanao ni nini?
Lakini soma sana nikisema kani kwambia kitu.